Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Okay, yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha michezo ambayo tunaangalia yale yaliyotokea, yale yaliyojiri katika siku ya leo. Lakini siku ya leo tunaweza kusema yote ambayo yamekuwa, lakini katika siku ya leo tunaweza kufurahi, maana imekuwa siku njema sana, maana timu za ligi kuu zote za Tanzania bara zishaanza mazoezi ili kujiandaa na ligi kuu. Okay, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV, msomaji wenu katika habari ya siku ya leo. Katika siku ya leo tunataka tuangalie uwepo wa timu ya Yanga Sport Club katika usajili wa dirisha kubwa pamoja na kutema kwa wachezaji wote wanaotemwa katika dirisha kubwa hilo hilo, ili waweze kusainisha wachezaji wengine lazima wapungue wengine, maana wanasema toa chuma weka chuma. Sasa katika hivyo tunasema wanatoa gobole wanaweka bunduki. Habari hii inafurahisha sana, habari hii inafurahisha sana kwa sababu ya kwamba Yanga Sport Club imeamua kuweka hadharani kwamba wao kama wao wanaweza kuwatema wachezaji ambao wastahili kuchezea Yanga Sport Club kwa kiwango walichoonyesha msimu huu na msimu uliopita, kwamba hawastahili kuchezea timu ya Yanga Sport Club. Hayo maneno yamekuja pamoja kupitia kwa msemaji wao ambaye anaitwa Anthony Lugas. Nasi kama Vumbua TV tukiwa tunafuatilia habari kwa undani, lakini tukajua ya kwamba habari hizi ni za ukweli, maana zimeongelewa katika mfumo wa Yanga, yani mfumo wa viongozi wa Yanga mzima, kuwa dirisha kubwa limekaribia kufunguliwa. Sasa lazima waangalie wachezaji wapi wataweza kuwatema na wapi wataweza kuwasajili. Katika dirisha hili inasemekana kwamba mchezaji Makambo wa Yanga Sport Club zamani na sasa hivi yupo Horoya, sasa hivi anastahili kuja Yanga Sport Club kwa mlango mweupe kabisa, kwa sababu ya kuonekana kwamba yeye yu tayari kuja Yanga na Horoya wapo tayari kumwachia huyo mchezaji ili aje Yanga kuitumikia Yanga tena kwa mara nyingine tena. Hicho kitu kimetokana kwamba yani mchezaji wa Yanga Sport Club anakuja ili kuisaidia Yanga Sport Club katika ile eneo la ushambuliaji. Mara ya kwanza alikuwa Yanga akaenda Horoya na sasa hivi anarudi tena Yanga kwa ajili ya kitu hicho. Horoya amekubali kumrudisha mshambuliaji huyo Yanga kwa sababu ya kwamba wanasema walimtoa huko huko, sasa watamrudisha mpaka kiwango chake watakavyokiona kipo vizuri. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.